Jua Job anaongea kuhusu mpango mkakati. Kuna jamaa mmoja anaitwa Salimu, namjua Twitter, alishare thread moja. Kuna jamaa anaitwa Anagram aliandika thread fulani hivi, yani article fulani ya kwa nini mataifa ya Afrika ya Mashariki wana struggle sana katika football, na akasema barani ya Afrika moja ya vitu vitatu ambavyo vinaweza vikakusaidia kukuza soka lako, moja, high population katika nchi, lakini yani maana yake idadi kubwa ya watu, lakini mbili, economy, uchumi mzuri, tatu, robust football network, yani unatakiwa uwe na network nzuri sana ya football.
Ya watu.
Na akasema mataifa mengi ambayo yanafanikiwa, basi angalia wako karibu sana, yani boda yao iko karibu sana mataifa ambayo yamewahi kutoa ili taji. Maana yake kubwa ilikuwa nini? Kwa vitu hapa nitakusomea. Alisema kwamba lack of robust football network means the East African countries are isolated in terms of accessing new football ideas. Yaani kwa sababu ukikosa ile network nzuri ya zile ideas mpya za football, wewe kuzipata inakuwa ni ngumu sana. Sehemu ambayo mimi nilikubaliana naye kwa asilimia kubwa, alisema do not be cheated that watching European football on TV can inspire East African country to greatness. Yaani kwamba wewe sio tu ukiwa unaangalia tu mpira basi unajua as tunaona wenzetu.
Kabisa.
No. Inatakiwa practically uende uka access zile information wanafanyaje practically. Usikae tu ukasoma articles kwamba okay, kuna article imetoka hii wenzetu jinsi walichokifanya. No, inatakiwa iwe hivyo, na ndio maana tuna struggle kwenye sehemu kubwa sana, hatuna necessary information. Tunavyomuonaga Oscar Mirambo anaposti sijui anafanya UEFA Pro license kule anafundisha watu, tunaonaga kama maigizo. We need a lot of Oscar Mirambos ambao wanaenda kuaccess zile information na kuja huku ziwe practical kuliko kuangalia kwenye TV na kusema hata tu kwenye TV mbona wenzetu kule wanafanya vile.
Sports Arena.